Okay, asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Henry. Sawa. Kwa majina naitwa Henry. Mimi niko na mada yangu. Nachangia mada yangu. Leo Raila Amolo Odinga alikuwa pale CBD. Na mimi kama mjukuu wa Raila Amolo Odinga niliona good example from Raila Amolo Odinga. Niliona Raila Amolo Odinga ametoka Karen akapanda matatu. Raila Amolo Odinga, watu hawana TV wanasema eh. Raila Amolo Odinga alipanda matatu. Inform them. I want to inform you this. I want to rewind you this. This must stick in your minds. Raila Amolo Odinga ndio sasa real hustler. Raila Amolo Odinga ndio mwesh. Huyo mwingine hatujui kwa sababu tuliona Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ameenda hadi kwa hoteli akakula madondo, akakula choma yenye tunakula hapa Soweto.
Ongea usimame mahali pamoja. Kama sisi Soweto.
Kwa hiyo mimi nataka kuaddress William Samoei Ruto. I want to tell you, my friend, Raila Amolo Odinga is the people's president.
Siko ni uko nayo.
Raila Amolo Odinga is our president mwenye tulichagua. Wewe kama Mr. William Samoei Ruto, wewe ni president wa kuku.
Akununulie viatu basi.
Kwa sababu hakuna venye William Samoei Ruto you are attempting to kill Raila Amolo Odinga. Live bullet. Kwa hiyo mimi kama Mkenya nataka kuongelea chenye itafanyika on Wednesday. Pale tulikuwa Kamkunji, Raila Amolo Odinga alikuwa anatutestia kama hao watu wako na tear gas kali, na tumepata tear gas sio kali sana, unapaka tu mafuta na inaisha. Kwa hiyo sisi kama Wakenya, Wednesday saa 3, Wednesday saa 3 asubuhi, sisi kama watu wa Soweto, bunge la wananchi Jacaranda, au mapolisi wenye wanalalanga hapa Jacaranda watapata kama sisi already tulishalala tukaota madhamano.
Gavana, gavana, ungekuja uone watu wako.
Kwa hiyo hakuna venye mtakuwa muna dictate wananchi yenye muliwaibia kura kwa their own nation.
Uone watu wako venye wanatusiwa. Watu wako venye wanatusiwa.
William Ruto, nikimalizia, my friend, friend of Jakochia, you are not my friend. I want to tell you this. Wacha kunyanyasa Wakenya. Wachana na Wakenya venye walikuwa. Patia Wakenya haki yao. Kuliko unatunyanyasa. Hata mimi sahii siwezi oa juu ya uchumi. Unatunyanyasa kwa sababu wewe ni president mwenye aliiba kura, si ati ulipewa, uliiba kura. Ani meda tuolo kune.
Hapana.